Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch, na vitu hivi hapa bwana vinakuja baada ya Tanasha Donna Oketch kuona kama vile mipango yake yote juu ya Diamondplatnumz imeweza kupeperushwa na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady toka alivyokuja katika maisha ya Diamondplatnumz ni kama vile yeye ndo ame make headlines, yeye ndo ambaye anaonekana kabisa kuonekana katika maisha ya Diamondplatnumz, na kama vile kuonekana Tanasha Donna Oketch kwa sasa hivi si lolote si chochote. E bwana, ugomvi wa Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch ni ngumu sana kuisha kwa sababu kila mmoja anaonekana kuwa na power, na siku zote watu ambao wana power ni watu ambao ni ngumu sana kupatana, kwa sababu kila mmoja kujiona yeye ni mwamba na kila mmoja kujiona yeye anaweza kuwini chochote katika maisha ya Diamondplatnumz. E bwana, siku zote tunajua Tanasha Donna Oketch she is very cool girl, ambaye kusema za ukweli kila mmoja hilo analifahamu na halina mashaka kabisa juu ya kitu kama hicho hapo, kwa sababu kila mmoja amekuwa akijua tabia za Tanasha Donna Oketch ni tabia za aina gani. Kwa hiyo mtu yoyote angeweza kuongea chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch, lakini pia asingeweza kuongea kitu kibaya kutokana na tabia ya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasichana ambao wanaonekana wako very cool, lakini pia ni young girl ambao kusema za ukweli wamekuwa wakijitahidi sana katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi kwa bidii ili waweze kufikia malengo yao. So Zari the Boss Lady ni kama vile amekuja kumchanganya kabisa Tanasha Donna Oketch na kutaka kumchukua Diamondplatnumz mazima, na kitu hicho hapo ndicho ambacho kinasemekana kwamba kitaweza kusababisha Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch wasiweze kupatana milele, kwa sababu siku zote Tanasha Donna Oketch ana tageti zake kubwa sana na Diamondplatnumz, lakini tu kitu kama hicho hapo ambacho kitaweza kutokea na kitaweza kuleta mkanganyiko kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamondplatnumz, basi Tanasha Donna Oketch asingeweza kukubali. Lakini pia Zari the Boss Lady ameendelea kufight well enough kuhakikisha kwamba Diamondplatnumz anakuwa wa kwake na anamvuta kwake for any means. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa kikileta changamoto kubwa sana katika maisha ya Tanasha Donna Oketch, lakini pia katika maisha ya Zari the Boss Lady, na kila mmoja kuonekana kabisa kutotaka kukubali kitu ambacho kime. So bwana, Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch tunaweza kusema wale pale ni mahasimu, na ni ngumu sana kusema za ukweli kuona kwamba wale wameweza kumaliza tofauti zao, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch na Zari the Boss Lady vitu gani ambavyo vimeweza kuongelewa, lakini pia maisha yaliyopitia ni ngumu sana kwa watu hawa hapa wakaweza kukaa pamoja na wakaweza kukubaliana chochote kitu pale, kwa sababu tunaona ni jinsi gani ambavyo vitu vyao ambavyo vimeweza kuhappen na vitu ambavyo vimeweza kuwatokea wao, na ndio maana tunaona kabisa ni ngumu sana kwao kusema za ukweli kuweza kufanya yale maamuzi ambayo wao kama wao wanaweza kukubaliana na wakawa kitu kimoja, bali hawa wataweza kuwa simba na chui muda wote kwa sababu tu ya maisha ambayo yameweza kutokea. Ni kweli kila mmoja hawezi kupatana na kila mtu all the time, lakini watu wengi walikuwa wanaamini kabisa kwamba inawezekana one day wakamaliza tofauti zao. Hebu acha tusubiri hafu tuone, je, kweli wataweza kuzimaliza au hawatoweza. So bwana Diamond inabidi tu achague kati ya Zari au Tanasha Donna Oketch, kwa sababu ni kama vile sasa mambo yashazidi kuwa mengi, ni kama vile kila mmoja anaingia katika maisha ya Diamondplatnumz. Lakini pia kama pia ataweza kuweza yeye Diamondplatnumz pia anaweza kuchukua wote, lakini it's not simple kwa sababu wale wote ni wanawake ambao ni mastaa, wanawake ambao wanajielewa, kwa hiyo wote wanavimbiana, kwa hiyo ni ngumu sana kwamba Diamondplatnumz Platnumz ataweza kuwa control wote na kuweza kuwa nao wote kwa pamoja. So kitu hicho hapo ni kitu kingine tena cha ziada ambacho kama atataka kiwe hivyo, basi inabidi atumie akili ya ziada sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke mwenye akili sana, lakini pia Zari the Boss Lady ni mwanamke mwenye akili sana. So lazima awe na mbinu tofauti, lakini pia lazima awe na mbinu mbadala ni jinsi gani ambavyo ataweza kumcontrol Tanasha Donna Oketch, lakini pia ataweza kumcontrol Zari the Boss Lady. So bwana Diamond Platnumz inabidi kusema za ukweli awe anaangalia sana vitu ambavyo anaweza kuvifanya, kwa sababu at the end of the day yale ni maisha yake, lakini pia lazima aangalie kwamba ni kitu gani ambacho anaweza kukifanya kuhakikisha kwamba maisha yake yanakuwa strong, lakini pia maisha yake yanakuwa mazuri, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumsaidia yeye katika maisha yake zaidi ya kwake yeye mwenyewe, wala hakuna mtu ambaye atasema eti ngoja nimuoe Tanasha Donna Oketch kwa ajili ya Diamond Platnumz au acha nimuoe Zari the Boss Lady kwa sababu ya Diamond Platnumz, bali yeye mwenyewe inatakiwa awe tu makini katika maisha yake, kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kujali maisha yake kuliko mtu yoyote. So kila mmoja amekuwa akimwangalia Diamond Platnumz kwamba kitu gani ambacho atakwenda kukifanya juu ya maisha yake, kwa sababu watu wengi wamekuwa sasa hivi wakikunja mikono na wakimwangalia Diamond Platnumz yeye kama yeye, kwa sababu watu kama vile washachoka zile drama ambazo zimekuwa zikiendelea. So bwana, kila mmoja lazima atambue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wanawake ambao ni wapole sana, ambao hauwezi kumfananisha yeye na Zari. Siku zote tunajua kabisa Zari ni mwanamke ambaye ni mchaluko na ni mwanamke ambaye kusema za ukweli anaweza kufanya kitu ambacho wewe usingeweza kutegemea kwamba Zari the Boss Lady angeweza kukifanya. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, akifanya kitu lazima ujiulize mara saba saba kwamba huyu kweli ni Tanasha Donna Oketch au basi tu imetokea kwa sababu ameamua kufanya. So kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa kikimbeba sana Tanasha Donna Oketch, na amekuwa akionekana mwanamke wa thamani sana kuliko watu ambavyo wamekuwa wakitegemea, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch maybe angekuwa mwanamke jeuli, mwanamke mwenye dharau kutokana na uzuri aliokuwa nao, lakini amekuwa mwanamke smart, amekuwa mwanamke mpole, amekuwa mwanamke pia mwenye confidence sana na mwanamke anayojiamini, na hiyo ndio ngao yake kubwa sana ambayo. Mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hii hapa ambayo nimeweza kukuelezea? So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia ni kusihi tu kwamba usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu, lakini pia share, like, lakini pia fanya chochote kile ambacho utakiona kipo bora sana kuhakikisha kwamba brand yetu hii hapa inasonga mbele na tunaweza kupata update kila siku.